Qur'ani ilieleza wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala musikaribie hiyo zinaa, hakika hiyo zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Maneno haya yamesemwa na kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'an Al-Karim katika karne ya 7. Watu wanajiuliza, kwa nini Uislamu, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini kitabu kitakatifu Al-Qur'an Al-Karim, kwa nini huko kumeharamishwa, kumekatazwa tendo hili la zina? Zinaa ni kitendo cha mwanamume kumshawishi mwanamke au mwanamke kumshawishi mwanamume, kumshawishi mwanamke wakatende tendo la jimai la kukutana kimwili bila ya kuoana kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu kama ilivyofundishwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tendo hili Uislamu, Qur'ani imeliita kwamba ni azina, na ikasema kwamba zinaa ni uchafu, pia ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Kwa nini watu wanajiuliza hivi? Ni kwa sababu lile tendo la ndoa, wale walioana kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu, vile wanapotekeleza lile tendo la ndoa, hakuna tofauti yoyote katika kukutana kimwili na wanavyotekeleza hawa waliokuwa ndani ya zinaa. Mfumo unakuwa ni mmoja tu wa namna ya kukutana kimwili. Sasa hapa ndipo watu wanapojiuliza, ikiwa mfumo ni mmoja wa namna ya kukutana kimwili, kwa nini hawa watu wa upande mmoja waliokuwa ndani ya zinaa, waliokutana kimwili bila ya kuoana, kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu, kwamba Qur'ani imekwenda kusema ya kwamba kukutana kimwili bila ya kuoana kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu, Qur'ani imesema ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Na hawa waliokuwa ndani ya ndoa, Uislamu kwanza umemtukuza mwanadamu, umemwekea kitu kinachoitwa ndoa. Jambo hili wengi katika hayawani aliyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwawekea jambo hili. Hapa mwanadamu ametukuzwa. Hayawani wengine kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku na kadhalika na kadhalika, yule yule mama yake anakuja kuwa ni mkewe, wale wale dada zake wanakuja kuwa ni wake zake. Mwanadamu hakufanywa hivi. Mwanadamu amewekewa tendo linaloitwa ndoa. Mwanadamu amewekewa nasaba vile vile. Hapa Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanadamu, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuheshimu mwanadamu kwamba apate ndani ya ndoa yule mwanadamu kuhifadhi utupu wake, apate vile vile mwanadamu ndani ya ile ndoa, hususan Muislamu, ahifadhi maji yake ya uzazi, asiyamwage ovyo ovyo. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Sadaqa Allahu al-azim. Hakika tumemtukuza mwanadamu kwa utukuzo uliokuwa mkubwa kabisa, tukampa kwanza vya kupanda huyu mwanadamu vya barani na baharini. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri, tukampa vya kupanda vya barani na baharini. Mwenyezi Mungu akamfundisha ilmu huyu mwanadamu, akaweza kutengeneza vyombo vikambeba barani na baharini. Na tena tumemtukuza huyu mwanadamu kwa utukufu uliokuwa mkubwa kuliko wengi wa viumbe tuliowaumba. Sasa mmoja katika utukufu aliyopewa mwanadamu, amewekewa ndoa. Katika ndoa kunapatikana heshima, katika ndoa kunapatikana nasaba, akawekewa nasaba. Katika ndoa kinapatikana kizazi kilichokuwa tohara. Katika ndoa mwanadamu anahifadhi maji yake ya uzazi. Katika ndoa mwanadamu anahifadhi utupu wake, hauonekani hovyo hovyo. Inakuwa sio kama lilivyokuwa kopo la chooni la msalani kule. Sote tunaoingia kule, lile kopo zinaona aibu zetu. Mwanadamu hakufanya hivyo ndani ya ndoa. Watukufu wa Islamu, hapo ndoa imewekwa hapo kwa mnasaba huo. Watukufu wa Islamu, pia anahifadhika mwanadamu na magonjwa katika ndani ya ndoa. Makelele yanapigwa mengi, gharama kubwa za pesa zinatolewa kwa ajili ya magonjwa ya zinaa, likiwemo gonjwa kubwa la ukimwi. Uislamu uliliona mapema hili tokea karne ya 7. Leo inakuja ile zinaa inapambwa kwa mapambo yaliyokuwa makubwa. Zinaa imepambwa kwenye michezo, imeingizwa kama vile mpira, katika miziki, zinaa imeingizwa, imechukua nafasi kubwa sana huko. Linaonekana kama jambo la kawaida tu, lakini wenye kuyafanya haya yote wana shabaha maalum. Sasa hapa leo unaambiwa kuna zinaa iliyokuwa halali. Zinaa iliyokuwa halali ni kama ile kwamba watu wamekata leseni, wanaendesha biashara hiyo katika makasino, katika manight club. Hii unaambiwa ni zinaa iliyokuwa halali. Kuna zinaa iliyokuwa haramu, ni kama ile unaambiwa kwamba wale wanaosimama huko mabarabarani wakauza miili yao, unaambiwa kwamba hawa wamevunja sheria. Hii ni zinaa iliyokuwa haramu. Kuna zinaa unaambiwa iliyokuwa zembe, kuwa na wapenzi wengi na bila kutumia kondomu. Na kuna zinaa leo unaambiwa iliyokuwa salama, ukatumia kondomu au kuwa na mpenzi mmoja. Lakini haisemwi ya kwamba hizi zote kwamba ni zinaa na hizi zote ni haramu, haisemwi hivyo. Uislamu umekuja kuweka mipaka maalum katika sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hali kadhalika hivyo hivyo katika pombe, unaambiwa kuna pombe iliyokuwa halali na pombe iliyokuwa haramu. Pombe iliyokuwa halali ni ile iliyotengenezwa kiwandani, imethibitishwa na mkemia mkuu. Hii unaambiwa ni pombe iliyokuwa halali. Lakini kama vile pombe kama gongo, unaambiwa hii ni pombe iliyokuwa haramu. Katika kamari hali kadhalika hivyo hivyo, wale wanaocheza karata tatu unaambiwa ni kamari iliyokuwa haramu.
Lakini wale wanaocheza kama vile bahati nasibu au tatu mzuka ambazo zimethibitishwa zinachezwa kwenye matelevisheni na maredio, unaambiwa kwamba hii ni halali. Zote hizi ni kamari na zote hizi ni haramu. Zote hizi ni pombe na zote hizi ni haramu. Zote hizi ni zinaa na zote hizi ni haramu. Katika sheria ya dini ya Kiislamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kuhalalisha kwake na kuharamisha kwake, ndani yake kunakuwa na manufaa kwa mwanadamu. Ndani yake kunakuwa na manufaa yanayopatikana yaliyokuwa makubwa kabisa. Vitu vyote alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vina madhara katika kiwiliwili cha mwanadamu na katika jamii, na vitu vyote alivyovihalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vina manufaa katika kiwiliwili cha mwanadamu na katika jamii.